Inatakiwa tumtafutie mwingine tumpe awe wawili. Kwa hiyo tunaomba shemeji yetu Mobetto, kipenzi chetu, mama la mama, tunaomba mruhusu baba la baba aongeze hata wa pili, ili mradi kile kiwango cha Azizi kiendelee kupanda juu.
Ndiyo. Aha, aha. Aongeza wa pili. Ndiyo.
Yaani toka awe na Mobetto kiwango kinapanda kila siku, kila siku. Mimi natamani aoe hata wanawake watatu.
Sawa sawa.
Watatu, kiwango kizidi kuwa kikubwa.
Endelea naye.
Lakini mlimkataa nyinyi.
Nani aliyemkataa?
Mlimkataa nyinyi Hamisa Mobetto.
Nani? Nani aliyemkataa? Sasa hivi ndio watu wanaimba imba taarabu huko.
Mm.
Ndio maana nakwambia kuna maisha halisi na maisha mtandaoni.
Mm. Mm. Mm.
Kama unaamua kuishi maisha halisi, ishi maisha halisi.
Mm.
Kama unataka kuishi maisha mtandaoni, ishi maisha mtandaoni.
Ndio.
Usipende kumuongelea mtu maisha yake binafsi.
Mm. Mm.
Kuoa, kuachika, kuolewa, kufanya nini, hivyo hayo ni maisha binafsi.
Mm.
Sisi kama mashabiki tunaangalia mchango wake kwenye dakika 90.
Mm. Ndio.
Anatupatia kitu gani?
Mm.
Umeona anaipambania vipi timu yetu?
Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo kama timu yetu anaipambania kila kukicha tunapata pointi 3, haya wewe unataka haya sisi tuongelee nini?
Mm.
Kwa hiyo kama ameoa mwache aoe, ndio maisha yake.
Mm. Ah ah. Mmebariki.
Sisi tumebariki tu.
Mm.
Sisi hatuna baya, tumebariki, aendelee kuona ikiwezekana aoe hata mke watatu.
Mm. Ah ah. Wewe.
Sasa inaruhusu lini?
Hivi ni wa kwanza huyu?
Au hata mke watatu. Mimi sijui, ndio maana nazungumzia maisha halisi.
Eh.
Maisha public, yani maisha yako binafsi. Mimi siwezi kuongelea. Mimi naongelea maisha ya mpira ambayo nayaona kwenye dakika 90 kila anachokifanya.
Mm. Mm. Mm.
Kwangu mimi ananifurahisha, anaopiga mwingi.
Mm. Mm.
Mshaelewa?
Imekuwa surprise leo hii kutoka kwenye heka heka amerudi uwanjani.
Ndio kazi yake, amekuja kutumikia.
Pengine watu walijua leo ni siku ya kwenda kupumzika.
Hapana, amekuja kuitumikia kazi yake ambayo imemleta Tanzania.
Mm.
Yaani yule amekuja Tanzania kwa ajili ya Yanga, amekuja Tanzania kwa ajili ya football.
Mm.
Kwa hiyo hivyo vitu vingine ni maisha yake binafsi.
Mm.
Amefanya kile tunachokihitaji sisi wana Yanga, anaipigania timu yetu, anaipambania, acha maisha mengine yaendelee.
Mm. Mm. Ndio. Pengine dakika 90 zimekuwa kama ulivyotarajia leo hii.
Pointi 3 ndio nimetarajia hicho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimetarajia kupata pointi 3, namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kukaa kileleni.
Mm. Maneno yalikuwa mengi sana juu ya mchezo huu wa leo kuhusiana, sema nyinyi familia. Pengine ulivyoliona boli leo, unazungumza nini sasa?
Hayo maneno yapo, hapo watu huwezi kuwakataza kutoa maneno, kuongea. Yaani huwezi kumkataza mtu asiongee vile anavyojisikia. Achana, mwache anavyoongea ili mradi afurahishe nafsi yake, lakini sio kwamba eti sisi na Singida ni familia.
Mm. Mm.
Wewe umeona mbungi ile ukapigwa Zanzibar ile.
Mm, niliona.
Hapo mnasema hawa familia.
Mm.
Hawa si ndio washatutoaga sisi mpaka kwenye ile za Federation kuna mwaka fulani. Si ndio hawa?
Ndio. Mm.
Kuna msimu si wametukazia tumeenda nao sare nyumbani kwao. Kwa hiyo sio familia.
Ndio. Mm.
Sasa hivi hatuna familia sisi. Yanga hatuna familia, kila mechi kwetu fainali.
Ndio.
Tupambane, tupambanie Yanga yetu. Hakuna mechi ya kusema kwamba hii mechi tunaenda kirahisi, hii familia.
Mm.
Hakuna.
Mm.
Hakuna, sisi timu ya familia.
Mm. Tusubiri.
Sisi tupo kama sisi, tunapambania pointi 3, tunapambania kutetea ubingwa wetu, tuendelee kusupport timu yetu.
Mm. Mm.
Hakuna timu ambayo utaenda kucheza nao wanasema hawa familia tuwaachie.
Mm.
Hakuna.
Tusubiri mpaka tarehe 8 mwezi wa 3 kutangaza ubingwa au mapema sana?
Sio tarehe 8 tu tunaanza kuangalia mechi ambazo katikati hizi kuna mechi na Mashujaa, kuna mechi na Pamba.
Mm. Mm.
Si kila mechi kwetu ni fainali.
Mm.
Yaani sisi hatuna mawazo ya kuangalia mechi ya tarehe 8 peke yake.
Mm.
Sisi tuna mawazo ya kuangalia kila mechi iliyoko mbele yetu.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi tumeshatoka na Singida, tunaenda kucheza na Mashujaa, tutacheza na Pamba, ndio mechi ambazo tunaziangalia. Ikija tarehe 8 pia tutaicheza kama mechi zingine tu za kawaida. Kwa hiyo kwetu sisi kila mechi fainali tunapambana kupata pointi 3 ili mradi tuendelee kutetea ubingwa wetu wa 31.
Mm. Mm. Diarra imekuwa ngumu kutoka na clean sheet.
Imekuwa ngumu kwa sababu ameruhusu goli.
Mm. Ni mechi ya ngapi hii?
Ya pili siku ya tatu ameruhusu goli, lakini jambo la kushukuru ni kwamba tunapata pointi 3.
Ya pili mfululizo. Mm.
Hivyo vingine vinatokea tu kwa sababu na wenyewe wapinzani wanaocheza nao wanatamani kupata pointi 3 au kutoa sare wapate pointi 1 ili mradi wajihakikishie nafasi nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa tu inatokea kufungwa, kudraw 2-1, 3-1 ndio matokeo jinsi yalivyo.
Mm. Mm. Pengine kuna namna ambapo inaleta picha tofauti kwa mashabiki ambapo anashindwa kutoka na clean sheet michezo kadhaa.
Kwetu sisi hakuna tofauti kwa sababu duniani kote hamna kombe la clean sheet.
Mm. Tuli tu tu.
Yaani duniani kote hakuna kombe la clean sheet.
Mm.
Pale sisi Jangwani, home of champion pale, klabuni pale, nyumba kubwa ya Afrika iko pale, makao makuu ya klabu ya Yanga.
Mm. Mm. Mm.
Ukienda pale kwenye kabini ya ile kabineti ya makombe, hakuna kombe lililoandikwa kwamba hili kombe la clean sheet. Hakuna duniani kote. Unaelewa? Kwa hiyo hakuna kombe la clean sheet.
Mm.
Tuendelee kupambania pointi 3, tujihakikishie nafasi nzuri kuendelea kutetea ubingwa wetu wa 31.
Okay, shukrani sana Ali.
Haya, asante.